ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunajina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna bi aqsa al-ghayat min al-khairati fil hayati wa ba'da al-mamat. Katika vipindi tunavyoendelea navyo, hasa kwa wakati wa sasa, tunajaribu kueleza vipi malezi ya watoto. Tunajaribu kueleza mwanzo watoto thamani yao, vipi utaishi nao, vipi utawalea, na vipi watoto ukiwa nao katika nyumba utawaelewa vipi na utajua namna ya kulea, kukaa nao vipi. Kwa hivyo tunaendelea kueleza mambo kama haya. Mwisho tutaeleza ukizaa mtoto utamlea vipi, akiwa mkubwa malezi yake yanabadilika vipi, mpaka pahala itafika iwe utampa mume ama mke atoke katika boma naye akaanze boma yake. Kwa leo tunazungumza kuhusu watoto katika maboma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqiru haqqa kabirana. Sio katika Waislamu ama sio katika waumini wale ambao hawawahurumii watoto. Watoto akili yao mwanzo ni ndogo. Watoto wao unapokuwa nao katika boma huwa hawaoni chochote katika ulimwengu isipokuwa wewe. Akichokozwa kule nje husema nitamwambia babangu. Akiumwa na njaa anasema babangu ana chakula atanipa. Kwa hivyo watoto katika maboma wanaishi wakiwa fahamu zao, akili yao, kila kitu kimewategemea wazazi wao. Kwa hivyo mzazi anafaa awaoneshe mapenzi ya hali ya juu. Na kila mtoto unapoishi naye katika boma ukawa unamuonesha yale mapenzi, huwa unamfunza yale mapenzi. Anapokuwa na yale mapenzi, naye atakuwa hivyo hivyo na hiyo tabia ya kupenda, kuwahurumia wadogo zake, kuona yeye anahitajika sana na wengine. Ndio sababu Mtume sallam akatuambia huruma kwa watoto ni jambo ambalo ni kubwa sana. Kuna wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekaa, ana bwana, huyu bwana akiitwa Aqra bin Habis. Alipokuwa amekaa naye, basi Mtume sallam akaja mtoto. Alipokuja mtoto akamshika akambusu. Inasemekana huyu alikuwa ni Al-Hasan bin Ali. Alipombusu yule bwana akastaajabu sana, akasema, vipi unambusu mtoto mdogo? Mimi ninao 10 lakini sijawahi kumbusu mtoto hata mmoja. Mtume sallam akamwambia, man la yarham la yurham, ikiwa wewe una huruma basi na wewe Mwenyezi Mungu hawezi akakufanyia huruma. Kuwafanyia watoto huruma ni kucheka nao wakati mwingine, kufanya nao dhihaka, kuwabusu vile, kumuonesha unampenda. Ikiwa na kitu kidogo ukampa kitu ambacho unajua akikipata kitamfurahisha. Kwa hivyo hapa Mtume sallam anatufunza watoto namna ya kuishi nao. Watoto wanaweza wakakosa. Ujue mtoto anakosa kwa sababu ya ule utoto. Kukosa ndio tabia ya watoto. Kusahau ndio tabia ya watoto. Watoto wanafurahishwa na kitu kidogo na wanaudhiwa na kitu kidogo sana. Kwa hivyo lazima uwe mtu mzima mwenye akili iliyokomaa. Usiwe wewe na wale watoto akili zenu sawa. Hivi ndivyo Uislamu unatufunza. Ansema Mtume salam inapokelewa hapa annahu ata nabiyu rajulun wa ma'ahu sabi, kuna mtu alikuja kwa Mtume salam na ana mtoto, fadhamahu ilayhi, akawa anamkumbatia yule mtoto. Mtume salam akamuuliza, atarhamu, unamkumbatia, unamuonesha mapenzi apate joto la mwili wako kwa sababu ya mapenzi, kwa kumhurumia? Yule bwana akasema naam, ninayo huruma nyingi na nina mapenzi nyingi kwa mtoto huyu. Mtume salam akamwambia, fallahu arhamu bika minka bihi, basi Mwenyezi Mungu naye anakumiminia rehma yake na huruma yake zaidi kushinda ile huruma na mapenzi ambayo unamuonesha yule mtoto. Haya ni baadhi ya mambo ya kuonesha vipi watoto tutakaa nao kila mara wawe wanafurahi. Ni majukumu yako kuhakikisha mtoto anafurahi kila wakati, asikae na huzuni, asiingiwe na fikra mbaya, na yuko pamoja na wewe. Hivi ndivyo Mtume wa sallam anatufunza. Na tukiendelea kutizama mifano michache, kwa sababu ya huu wakati wetu si wakati wa kutosha kueleza kila kitu. Kwa hivyo mtoto umfurahishe, ucheke naye, umtizame. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, na mkeo na watoto chakula chao kinatokana na wewe. Wewe ndio baba, unatakiwa uhakikishe watoto wako wanakula, wanafurahi. Isiwe unalea watoto wa kuzunguka katika mapipa kule wakiokota. Isiwe watoto wana shida wanazunguka wakiomba watu, na we mzazi upo. Kuwa mzazi ni kuhakikisha watoto wako wamepata amani mpaka wawe ni watu wakubwa. Na katika kuwalisha watoto, hakikisha unawalisha chakula cha halali. Isiwe utakwenda ukatafute vitu vya haramu uje uwalishe watoto. Wengine uiba wakawalisha watoto, wengine hufanya mambo machafu ndio wakaja wakawalisha watoto wao. Kuna wengine wa mama hawana mabwana na wana watoto, kwa hivyo wanazunguka wakifanya uchafu ili wapate kitu cha kuwalisha watoto. Hapo huwa unamchafua yule mtoto. Mtume sana anatuambia kullu ma nabata minas suhti fannaru aula biha, chochote ambacho utakula cha haramu basi ni afadhali moto ungekuchoma kuliko kula kile chakula. Sasa unapomlisha mtoto kitu ambacho si cha halali, unamchafua yule mtoto, hata mafungamano yake na Mwenyezi Mungu yanakuwa mazito. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa mfano, anasema kuna mtu ametoka safari, ash'ath aghbar, amechafuka nywele zake, nguo zake vumbi, eh? Anakuja anainua mikono anasema ya Rabbi ya Rabbi, anamuomba Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa anna yustajaba lahu, vipi Mwenyezi Mungu atajibu dua yake? Wa ta'amuhu haram, amekula chakula cha haramu. Wa mashrabu haram, amekunywa vitu vya haramu. Wa ghudhiya bil haram, na pia alipokuwa mdogo alikuwa akilishwa vitu vya haramu tu. Yaani amechafuka mwili wake kiasi ambacho hata akiomba dua inakuwa uzito Mwenyezi Mungu kukubali ile dua yake. Kwa hivyo lazima utizame watoto unawafurahia, unahakikisha chakula chao wanapata, wanayo furaha katika boma, kwa sababu wewe baba uko na wewe ndio wa kuhakikisha watoto wanaishi katika boma na furaha. Kuna wengine mtu ataacha mke wake na watoto wasafiri, ende safari ya mbali, aache watoto. Tizama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano mkubwa sana. Nabii Allah Musa alikuwa na watu wake, akatoka kwenda kukutana na Mola wake. Fadhahaba ila miqati rabbi, alienda akutane na Mola wake, akawaacha pale na akamwacha Haruna, akamwambia watizama hao. Siku 40 tu, akirudi wamebadilika, hawamjui Mungu, wanaabudu masanamu, wamechafuka kwa sababu ya Musa kuwaondokea kwa muda mchache sana. Kwa hivyo pia kuacha mtoto usafiri safari ya mbali, awe hamuoni babake, pengine yuko na mama tu, na mama mambo yake ni mazito, anashughulika huku na huku, hata pengine fahamu zake haziko katika yule mtoto, hajui mtoto anafurahishwa na nini, ana huzuni gani, ana matatizo gani. Kwa hivyo mwanzo uwe unamuonesha furaha kila wakati. Ya pili, uhakikishe unamlisha chakula cha halali na unamchunga asiwe anaingia katika mambo ambayo sheria haitaki.
Na pia usiondoke ukakaa muda mrefu nje. Hapa tukitizama chakula, kuna huyu Al-Imam Al-Khuwaini, alikuwa ni imamu wa Maka. Alikuwa na mtoto, akimwambia mke wake, huyu mtoto usimpe mtu yoyote amnyonyeshe, kwa sababu hatujui yale matiti, maziwa yanayopatikana katika yale matiti ya yule mama, alikula halali ndio maziwa yakapatikana, ama alikula haramu. Huenda utamlisha mtoto wetu, atanyonyeshwa na mama mwingine asokuwa wewe. Mimi ninahakikisha nakuletea chakula cha halali. Huenda akanyonyeshwa na mama mwingine ambaye amekula vitu vya haramu mpaka maziwa yale yametokana na ile haramu alokula, alafu akimnyonyesha mtoto wetu huwa anamchafua yule mtoto. Kwa hivyo haya ni mambo kama mzazi lazima uyape kipaumbele sana. Ndio Mtume sallam anatuambia, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yule anayeweza kumudu nyumba ndio aoe. Kwa hivyo utajipanga, nikioa mke atakaa vipi, maisha yake na mimi atakuwa vipi, kwa sababu majukumu yake yote ni kwako na watoto watakaozaliwa pia. Kwa hivyo ujipange namna ile, nikizaa mtoto wangu huyu nitamlea vipi, nitampa maisha gani, na atakuwa mbele za watu akichukuliwa kama nini. Kwa hivyo kulea watoto ni jambo ambalo muhimu sana. Wewe mzazi uwe ujue unalea watoto ambao unataka baadaye waje pengine wawe na majina makubwa, ili wewe ule utaji wako usipotee. Hawa mapresident tunawaona, maminista, watu gani? Fuata walilelewa vipi mpaka wakafika kiwango kama kile. Kwa hivyo na wewe ukitaka mtoto wako afike kiwango kama kile, soma sana. Huyu baba yake ni rais, alilelewa namna gani? Huyu mtoto ni rais, baba yake alimlea namna gani? Pengine hata wale wa maskini kabisa ndio uzaa watu wakubwa wakubwa. Waliwalea vipi? Waliwapa maisha gani? Na unapoacha mtoto mzuri katika huu ulimwengu, huwa jina lako bado linaendelea kutibika, kutajika. Na Mtume sallam ametuhusia, anasema idha mata ibnu adama inqata amalu illa min thalath, mtu anapokufa mambo yake hukatika, hata zile mema ya kuandikiwa baada ya kufa huwa inakatika, isipokuwa kwa mambo matatu. Moja katika matatu, waladun salih yad'u lahu, mtoto atakayebaki katika dunia, mtoto mzuri ambaye atakuwa anamuombea dua. Kila mtoto akikuombea dua ukiwa mbele ya Mungu kule, unapunguziwa madhambi. Wazazi wengine wataingia katika pepo waulize, mimi sijafanya mema ya kuniingiza katika pepo kama hii. Hii pepo nimeipata vipi? Ataambiwa mtoto uliomwacha nyuma alikuwa akikuombea dua, akikufanyia sadaka, akikutaja kwa uzuri, na watu wakimheshimu yule mtoto, wakimpenda yule mtoto, mpaka ikawa yule mtoto sababu yake kuwa katika hali ile ni wewe, kutokana na malezi uliompa yule mtoto. Haya ni mambo muhimu ya mtu kufikiria. Je, nikifa nani ataniombea dua? Nani atanitaja kwa uzuri? Yale niliyoyafanya yatabaki vipi? Unaweza ukawa na elimu kubwa ukamwachia mtoto, ikawa bado inaendelea kuwanufaisha watu, na we bado itakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo malezi lazima ujue unalea kitu ambacho ndio akiba yako kwa akhera yako. Ukimlea vizuri unajenga bado akhera yako. Yale ulishindwa kuyafanya ukiwa hai, mtoto anaweza akayafanya, na zile thawabu na we pia ukazipata. Hivi ndio watoto tunatakiwa tuwe nao. Na kuna kitu watu wengi sana huwa wanakosea. Kuna watu huchagua, husema huyu kijana nitamlinda na huyu msichana sina haja naye, kwa sababu ataolewa, atakwenda katika boma nyingine, hata akizaa kule wale watoto watakuwa wanaitwa majina ya wale ya yule mume wake kwa ukoo ule. Kwa hivyo ni kama nimempoteza, kwa hivyo hashughuliki naye. Ndio wale Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Wa huwa kadhim, yani anapoambiwa ametoka pengine yuko nje kule, mke wake amejifungua, akifika anapewa bishara, anaambia mke wako amejifungua, huuliza wa kiume ama wa kike? Akiambiwa ni wa kiume anafurahi, akiambiwa ni wa kike, wa idha bushira ahadum bil untha, anapobashiriwa kuwa mtoto aliozaliwa ni wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake unageuka unakuwa mweusi, alafu anakuwa na hasira. Kwa nini? Amezaa mtoto wa kike. Yatawara min alqaum, Anaanza kujificha, hataki watu wamkute, watu wamuone, wampe pongezi kwa kizazi kilichopatikana nyumbani kwake. Kwa sababu gani? Ni msichana. Kwa hivyo wasichana nao ni watoto kama hawa watoto wengine wa kiume, na msichana anaweza akaa na manufaa makubwa ikiwa atapata malezi mazuri kumshinda kijana. Kwa hivyo usibague, unapokuwa na watoto wachukulie wote ni watoto. Kuna wengine Mwenyezi Mungu anawapa vijana peke yake, wanatamani wasichana. Kuna wengine Mwenyezi Mungu anawapa wasichana peke yake, wanatamani wanaume. Kuna wengine Mwenyezi Mungu anawapa vijana na wasichana, alafu wanakosa kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu kwa kubagua wasichana wanawake klasi nyingine, vijana wanaweka klasi nyingine. Tutizame kisa ambacho kimetokea. Kuna mmoja katika hawa watawala wa Kiarabu akiitwa Abi Hamza, alioa mwanamke mzuri, alikuwa ni katika wafalme walikutawala siku za nyuma kule, akiitwa Abu Hamza. Basi akakaa na yule mwanamke. Alipokaa na yule mwanamke, huyu mwanamke akajifungua. Kule alikokuwa akaambiwa amezaa mtoto wa kike. Akakasirika, akakaa mwaka mzima haendi hata kumuona yule mtoto, kwa sababu alitaraji atazaa pengine mtoto wa kiume ambaye anaweza akachukua mamlaka yake ama akamrithi katika ule ufalme wake. Akafanya hasira mwaka mzima haendi kumtizama yule. Siku moja ikatokea tu bahati, akaenda kumwona yule mwanamke. Alipofika akamkuta yule mwanamke na huzuni nyingi sana, na ameandika mashairi yake, ndio nyimbo anayomwimbia mtoto wake akimbembeleza wakati anataka kumfurahisha ama kumbembeleza mtoto wake. Anamwambia, mali Abi Hamza talaya atina, imekuwaje Abi Hamza, yani baba yake mtoto, hataki kututembelea, hataki kuja hata kutuona. Yadhallu fil baiti alladhi yalina, yuko karibu na sisi, nyumba yake ni kama pale na sisi tuko hapa, lakini haji kwa nyumba hii wala hataki kusikia habari zetu huku. Ghalbanan alla nalida albanina, kwa sababu amekasirika, kwa nini hatuzai vijana? Anasema tallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma dhalika fi aidina, kuzaa waume ama wanawake sio katika mamlaka yetu, sio sisi tunaotaka kuzaa mwanamme ama kuzaa mwanamke. Hii ni kazi Mwenyezi Mungu mwenyewe anaifanya. Wa inna ma na'khudhu ma u'tina, sisi tunapokea tu kile tunachopewa. Huyu bwana akashtuka, akazingatia sana maneno aliyoambiwa. Mwanamke amesema inna ma na'khudhu ma u'tina, tunapokea kile tunachopewa. Mbegu ya mtoto hutoka kwa mwanamume. Inapotoka kwa mwanamume inaingia katika uzao wa mama. Inapoingia katika uzao wa mama, ile maji ndio huchanganyika. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, maji yanayotoka kwa mama na maji yanayotoka kwa baba huchanganyika. Hii husababisha tu kufanana. Mtoto anaweza akafanana na mama yake kwa sababu maji yale ya mama yalikuwa mengi pengine, ama yalikuwa na nguvu, ama akafanana na baba kwa sababu maji ya baba yalikuwa na nguvu, ama hivi Mwenyezi Mungu anavyopanga. Lakini mbegu ya mwanamume ama mwanamke imetoka kwa baba. Sasa wewe utamlaumu mwanamke vipi kwa sababu ya kuzaa wasichana na ile mbegu wewe ndio uliiweka pale? Uliweka mbegu gani pale? Hii si kazi yako wewe, hii ni kazi ya Mungu, na kile Mungu amekupa hicho ndio unafaa kushukuru na kuonesha furaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio tunakabiliana na neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumtizame Maryam, mama ya Nabii Isa. Mama ya Nabii Isa, kizazi cha yeye alitoka mbali sana. Maryam, mama yake Imraatu Imran, idh qalat imraatu Imran, mama yake alikaa akasema, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbalhu minni innaka anta samiul alim. Anasema mimi nina mimba, Mwenyezi Mungu naomba kile nitakachokizaa kiwe nitakitoa kiwe kinatumika kwa kazi ya Mwenyezi Mungu peke yake, kuhudumia ile hekalu pale, kanisa na nini, vitu kama vile. Ninaweka nadhiri, nikizaa mtoto wangu atakuwa kazi yake ni kuhudumu tu katika Kanisa lile hekalu. Akalea mimba yake. Falama wadaat, alipozaa, qalat inni wada'tuha untha, ansa nimezaa msichana. Ansema wallahu a'lam bima wadat, Mwenyezi Mungu anajua kwa nini nimezaa msichana. Wa inni samaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyata minashaitani rajim, nitamuita huyu mtoto Mariamu na ninaomba Mwenyezi Mungu umkinge na balaa yote isimpate, awe ni mtoto mzuri. Kwa hivyo ikabidi, kwa vile aliweka nadhiri, akawaita wale makuhani pale, akawaambia makasisi wale, akawaambia mimi nimeweka nadhiri, nikizaa mtoto nitamleta katika kanisa hili ama hekalu hili alinde. Kwa hivyo nimezaa msichana. Wakamshauri wakamwambia, sisi tutamweka pale na tutamlinda, tutamjengea mihrab kando ya kanisa pale, basi itakuwa nadhiri yako imetekelezeka, kwa sababu ulitaka akae katika kanisa akishughulikia, akihudumia, tutamweka pale na sisi tutakuwa tukienda kila mara kumtizama. Wakakubaliana, wakafala Zakaria, Zakaria ndio atamlea yule mtoto. Wakakubaliana. Ikawa Nabii Zakaria kila akienda pale anamkuta na chakula, anamuuliza ya Mariam, e Mariam, anna laki hadha, hiki chakula kimetoka wapi? Anamuuliza hiki chakula umekipata vipi? Akimwambia qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab, hiki chakula kimetoka kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anamruzuku yoyote namna anavyotaka. Hapa Nabii Zakaria akashtuka, akaona mafunzo makubwa sana. Huyu mtoto anateremshiwa chakula na Mwenyezi Mungu mahala hapa. Hapa hakuna anayeingia isipokuwa mimi peke yangu. Hiyo ndio ilikuwa wasiwasi. Amepataje chakula na hakuna mwingine anayekuja isipokuwa mimi? Kwa hivyo naye alikuwa pia hana mtoto, akatamani lao na mimi Mwenyezi Mungu angenipa mtoto. Ndio pale naye akaomba, Mwenyezi Mungu akampa Yahya. Kwa hivyo unaona mtoto anaweza kuwa wa kike. Yule Balqis alikuwa ni mwanamke na alitawala mpaka wakati ule wa Nabii Suleiman wakakutana na Nabii Suleiman. Kwa hivyo usibague watoto ukasema huyu wa kike unamweka klasi hii, huyu mwanaume unamweka klasi hii. Huenda yule wa kike unayemweka chini Mungu akamtukuza. Tizama utukufu aliopata Mariam. Alimzaa Nabii Isa. Alipomzaa Nabii Isa watu wakaona ajabu sana, vipi amezaa? Yeye akawaambia mimi nimezaa mtoto ndio huyo. Inni nadhartu lirrahmani sauman fala nukallima alyawma insiya, leo mimi sizungumzi, nyinyi zungumzeni na huyo nilomzaa. Ndio yule akijibu akisema inni Abdullah atani alkitabu wajaalani nabia, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya mtume. Kwa hivyo unaona Yesu kule alikotoka, alitoka kwa mama, kuonesha wanawake ni muhimu sana. Tukifuata wanawake pia utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Khadija. Khadija akiwa na umri mkubwa, lakini alikuwa ni mwanamke mwenye heshima, anatambulika na alimsaidia Mtume sana mpaka Uislamu kufika na namna ulivyo. Khadija alichangia sana Uislamu kufika hapa. Mtume sallam alikuwa hana kitu, akienda katika Jabal Hira kule kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu, kutizama hali ya ulimwengu, lakini Khadija akishughulika, akituma watu kumlinda jambo lisimdhuru, mpaka aliposhukiwa na wahi, akija kwa Khadija anaambia, zamiluni, nifunikeni, nifunikeni, nimeona mambo ya ajabu. Lao ingekuwa ni msichana mdogo angebabaika sana, na pengine hata hangepata ukweli wa yale mambo yanavyokuwa. Akamchukua akampeleka kwa baba, kwa ami yake na nani, Waraka. Yule akamwambia huyu ameijiwa na mtume ambaye ameijia mitume wengine, kama ameijiwa na malaika ambaye huyu malaika amewaijia wale wengine. Kwa hivyo tunakumbusha, unapokuwa na watoto wa kike usiwaweke class tofauti na wengine. Watoto wote ni wa Mungu na Mungu ana visababu kwa nini amekupa wasichana na kwa nini amewapa wengine wanaume. Hii kuhusu watoto, tuwe na mapenzi na watoto, tuwalishe vyakula vizuri, tusiwaondokee tukawa mbali na wao kwa muda mrefu, na pia tusibague Wasichana tukawaweka klasi nyingine na vijana tukaweka klasi nyingine. Na watoto unapokuwa nao katika nyumba, kuna wengine huwa wanawadhuru watoto wao kwa mambo yasiokuwa hata na msingi. Utakuta mtu anampiga mtoto mdogo. Mtume sallam anatuambia muru auladakum biswala wa hum abna 7 sinin, waamrisheni watoto kuswali wakiwa miaka 7. Wakifika miaka 10 watieni adabu kidogo, kwa sababu wameshakuwa na fahamu. Lakini kuna watu wanapitisha mipaka mpaka wanaonekana kama si wazazi. Kuna moja mtoto wake aliiba akamchoma mikono. Mtoto haibi. Mtoto akichukua kitu bila idhini yako mwambie, siku nyingine ukipata kitu mimi sikunyimi, lakini sema nataka hii, nitakupa. Na umuoneshe kwa vitendo kuwa akiomba chochote ukiwa nacho karibu unampa. Huna, unampa ahadi, nitakutafutia, nitakuletea. Amemchoma mtoto mikono mpaka mikono ikawa haiwezi tena. Mwenyezi Mungu akamletea mtihani, mtoto ikawa na dhiki na mkono wake nini, lakini ndio anachuma akimletea yule mama aliyomchoma mikono ile. Kuna moja amemuona mtoto anaandika gari na makaa na kitu kama mawe hivi, na gari yake imeng'ara, imetiwa rangi. Akitizama mtoto ameandika, akampiga mtoto mpaka ule mkono uka paralyze, yani uka paralyze, ukapooza. Walipokuja kuangalia mtoto alikuwa anaandika nini, ameandika I love you dad, nakupenda baba. Ndio hapa tunaonyesha watoto kuna mambo mengi yafaa sisi kuwavumilia. Wakati mmoja Mtume sallam amemtuma Anas bin Malik, alikuwa kijana mdogo anamhudumia katika nyumba. Amemtuma aende mahala fulani akamfanyia shughuli fulani arudi. Malik akaenda akakuta wenzake wanacheza, akaanza kucheza nao, akacheza mpaka akasahau. Mtume amengoja sallam, haoni majibu, haoni alotumwa, anarudi. Akatoka kwenda kumfuatia. Alipofika anamkuta anacheza na wenzake. Akaja kwa nyuma akamshika hivi. Yule Anas akasikia mikono yenye kumshika ni mikono ya Mtume, akashtuka. Akamuuliza, sikukutuma? Akasema ulinituma. Imekuwaje? Akashindwa kujibu. Mtume hakugombana, hakumpiga, hakumpigia kelele. Alimwambia basi nenda kule nikutuma urudi na kungoja. Hivi ndivyo watoto tunatakiwa tuwe nao. Kuna bwana mmoja, huyu bwana Ustadh Umar. Ustadh Umar alikuwa na watoto 8. Watoto wake wakasafiri, wakatoka katika boma wakenda. Akabaki peke yake. Alipobaki peke yake, akaingiwa na huzuni na upweke. Yaani yale amezoea namna anavyoishi na watoto, akaona haoni. Akatengeza mashairi yake mazuri ya kuonesha majonzi, masikitiko, namna alivyowakosa watoto. Aina al-lajiji al-adhbu shaghab, anasema zile kelele nilizokuwa nikisikia hapa na pale sizisikii. Akaeleza mashairi yake marefu sana. Anasema wapi yale mashtaka ninayoshtakiwa bila kisababu yote, wapi vilio ambavyo ninaliliwa. Mtoto akifurahi ananiita baba, akihuzunika ananiita baba, akiwa mbali ananiita baba, akiwa karibu na mimi ananiita baba. Nikiwa peke yangu, kila mmoja akiniona, kila mmoja anakimbia mbio aje aniangukie kabla wenzake hawajafika. Kila mmoja anakana, anaona nimeondokewa na kitu cha thamani sana, kukosa wale watoto. Kitu kingine alichokizungumzia ni kitu ambacho wengi huona ni kama nini. Anasema mtu anapokuja katika nyumba yenye watoto, atajua nyumba hii na watoto. Akiangalia dirisha zinavunjwa, akiangalia ukuta umechorwa chorwa, akiangalia milango watoto wamebembea katika ile milango, wamechezea ile milango, pengine hata imeharibika. Kila kitu akiona kuna tofauti. Wasiokuwa na fahamu huona watoto wanafujo, wananiharibia dirisha, wanavunja vitu vyangu. Watoto, hiyo ndio furaha ya watoto. Na unapoelewa hiyo, watoto wako watakuwa watoto wema na watakuwa watoto wazuri sana. Kwa hivyo tujue tabia za watoto, tutakaa nao vipi? Mtoto anaweza akavunja glasi. Mtoto anaweza akachukua kitu chako akakiharibu tu. Anaweza akachukua simu akaivuruga.
Kwa nini usikitike? Kwa nini uhuzunike? Una mtoto, na huyu mtoto, hiyo ndio maumbile ya watoto. Kwa hivyo Mungu anakupa na mtihani pia katika hawa watoto, utawavumilia namna gani? Innama amwalukum wa auladukum fitna, mali yenu na watoto wenu ni mtihani kwenu. Vipi? Ndio Mtume salama anatuhusia, anasema la tadhribu auladakum bikasri inaikum, msiwapige watoto kwa sababu wamevunja vunja vitu. Inna laha ajalun ka ajalikum, vyombo hivyo pia vina siku ajali, kuna wakati wake itakuwa haina kazi tena, ima itachakaa utaitupa, ama itavunjika utaitupa. Inna laha ajalun ka ajalikum, vyombo pia vina ajali kama vile mwanadamu ana ajali, hufika wakati wake. Kwa hivyo ikivunjwa glasi, chukua, mtoto amevunja, mtoto wangu glasi yangu. Ukimchapa, ukamvunja mkono, ukamtia madhara, glasi haitorudi. Kwa hivyo wazazi tunahimizwa tuelewe namna ya kukaa na watoto. Watoto akili zao ni pungufu, watoto ni waharibifu, watoto michezo yao ni mingi. Unaweza kuta wengine hata sofa set zile anakaa juu yake na wembe anakata. Utareact namna gani ukiona kitu kama hiki? Na umenunua thamani kubwa sana. Usithamanishe ile sofa set ulionayo katika nyumba na mtoto wako. Mwambie kwa upole, baba umeharibu sofa set hii, tumenunua pesa nyingi, hii wembe usitumie hivyo. Hawezi rudia. Kila unapomweleza mtoto mambo kwa upole, huwa unampa mafunzo na unajihifadhi na yale mambo madogo madogo ambayo anaweza yakamdhuru. Mtoto anaweza shika moto, usipomtahadharisha na moto ataungua, na akiungua wewe ndio utahangaika.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.